Mwanamichezo mwenzangu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae yanapatikana kwa bei ya kiwandani. Ukinunua bati kupitia kampuni yako pendwa ya Mabati Bora TZ utapata misumari pamoja na usafiri bure mpaka nyumbani kwako. Karibu tuzungumze, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi kubwa zaidi bwana, tutakwenda kukimulika kikosi cha Yanga. Kikosi hicho msimu wa mwaka 2023 2024 inaonekana kama wamepania jambo, wamefanya usajili mzito kweli kweli. Yanga Afrika ikumbukwe, hawa ni mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, lakini pia ngao ya jamii, na wana fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2022 2023. Bwana, maeneo yako mengi ambayo Yanga wamefanya maboresho makubwa, inapelekea kuona kwamba vita katika Yanga, yani vita ya namba itakuwa ni nzito kweli kweli. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Maeneo ni mengi kama nilivyokuambia, lakini wakati huu nataka tutazame maeneo ya ulinzi wa kati. Bwana, kwenye eneo la ulinzi wa kati Yanga Afrika inaonekana kama wamesajili watu sana, na vita yake itakuwa nzito sana. Kuna Gift Fred, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko Abdullah Bacca, lakini yupo pia Dickson Job. Mambo yatakuwaje? Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tuambie kwa jinsi ambavyo unatazama kikosi cha Yanga hasa katika nafasi ya beki wa kati na nini hawafanye ili kuhakikisha wanapata namba, maana mambo ni
Yes. Bwana Cisco na watazamaji wako, ni kweli mabingwa wa soka nchini Yanga wameongeza rasilimali watu ndani ya kikosi chao, kwa maana kwamba kuna baadhi ya maeneo wameleta wachezaji wapya, yote katika kujiimarisha zaidi. Lakini matokeo yake ni kwamba kwenye makaratasi inaonekana dhahiri kwamba kocha Miguel Gamondi Mwargentina huyu atakuwa na wakati mgumu katika maamuzi kwenye baadhi ya nafasi. Kwa sababu gani? Atakuwa na wakati mgumu kwa sababu tu ana wachezaji wazuri mno ambao wameonyesha kiwango cha juu katika msimu uliomalizika wa maeneo mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wengine katika ligi mbalimbali walizotoka zikiwemo Ligi Kuu ya Ivory Coast, Ligi Kuu ya Uganda na nyinginezo. Ndio, hii ni changamoto kwa mwalimu Gamondi, lakini ni changamoto ambayo mara kadhaa tumekuwa tukisema ni changamoto ambayo makocha wa timu za mpira wa miguu wanapenda duniani kote, kwa sababu ni kwamba kwenye pool yao ya wachezaji wanakuwa na wachezaji wengi zaidi ya mmoja ambao wako katika kiwango bora. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo wanaipenda kama nilivyosema. Jambo pekee litakalomfanya mwalimu afanye maamuzi sahihi kuhusiana na nani ampange, nani abaki nje katika mechi husika, basi ni pamoja na mipango ya mwalimu kuiendea mechi husika, lakini pia utimamu wa kiafya kwa kila mchezaji, lakini lingine ni namna ambavyo wachezaji husika wamemshawishi mwalimu kwenye mazoezi kuelekea katika kila mechi. Hilo ndo ambalo naweza kusema, lakini ni kweli baadhi ya maeneo ndani ya Yanga yana changamoto kubwa kwa sababu yana wachezaji bora zaidi, na miongoni mwa sehemu hizo ni hiyo uliyohitaji Bwana Cisco, namaanisha kwenye nafasi ya walinzi wa kati. Unaposema hivyo Bwana Cisco, namaanisha nafasi hii hapa na nafasi hii hapa. Endapo mwalimu Miguel Gamondi ataendana na mfumo mama ambao Yanga alikuwa akiutumia katika msimu uliopita chini ya mwalimu Nasreddine Nabi mtangulizi wake kabla yeye Miguel Gamondi kutua kwa ajili ya msimu huu wa 23-24, ni kwamba ukiondoa golikipa kuna kuwepo na walinzi wanne, kuna kuwepo na viungo wawili wa ukabaji, lakini kuna viungo watatu ushambuliaji, mbele kuna kuwa na mshambuliaji mmoja. Sasa hapa unapopasema hapa ni hapa nafasi ya nambari 4 na 5 ambayo kwa kawaida wachezaji wake huwa wana uwezo wa kucheza kokote, hapa au hapa, alimradi tu ni katika nafasi ya kati na wahusika. Ndio maana anasema mwalimu Gamondi atakuwa na wakati mgumu. Ni changamoto chanya kwake ni kwamba hao uliowataja wote, unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ndio nahodha wa timu ya Yanga, unazungumzia Ibra Bacca, kijana ambaye tangu atue katika klabu ya Yanga akitokea Zanzibar, tangu apate nafasi ya kucheza na mwalimu aliyopewa na mwalimu Nasreddine Nabi, mara zote amekuwa katika kiwango cha juu mno, hususan katika kuini kushinda mipira ya juu. Lakini pia unazungumzia hapa Dickson Job. Dickson Job ndio MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu uliomalizika. Alifanya kazi kubwa na kuiwezesha Yanga kutimiza malengo yake kadhaa katika msimu uliomalizika. Yuko kwenye kiwango bora. Lakini pia unazungumzia ongezeko la beki Miongoni mwa mabeki bora katika ligi kuu ya Uganda, hapa tunazungumzia Gift Fred, umri miaka 25, ambaye ametimiza Julai 21 tu, juzi juzi tu hapa mwezi huu Julai 21. Lakini urefu wake ni futi 6 plus. Manake yeye mbali na kuwa beki ngangari, beki mzuri, beki bora katika ligi kuu ya Uganda akitoka katika klabu yake ya Sports Club Villa, lakini amekuja Yanga moja kwa moja, kufika kwake tu ameongeza kitu kingine, tunasema ile towering presence, kuwapo kwa umbile mnara ndani ya timu kwenye mechi husika pindi akipangwa, kwa sababu ndani ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto huyu nahodha, urefu wake futi 6, lakini waliosalia ndani ya kikosi sioni mwingine mwenye urefu wa futi 6 kwenye eneo la ulinzi. Sasa yeye kuja Gift Fred, maana yake ameiongezea Yanga uwezekano wa kucheza mipira ya juu, kwa maana ya mipira ya kutenga yote, ikiwamo ya kona, ikiwamo ya faulo na mingineyo, hata ya mashambulizi ya kawaida ya crosses. Kwa sababu hiyo naye ndio anamuongezea headache, pasua kichwa mwalimu Gamondi kwamba amwanzishe yupi, alimradi tu akizingatia yale niliyosema awali, kwa sababu kati yao wanne mfumo huu unahitaji wawili tu kucheza, lakini mfumo huu ambao hapa nauweka kama assumptions, kama mafikirio, kwa sababu mwalimu Gamondi ndiye anayeamua yeye aje apangeje kikosi chake. Lakini hata akipanga 4-3-3 bado patahitajika walinzi wakati wawili, lakini pia labda akipanga labda 3-5-2 hapo watahitajika walinzi wakati watatu. Yes. Na vinginevyo atakavyopanga 4-4-2 Diamond bado atahitaji mabeki wakati wawili. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba katika mifumo mingi hawa mabeki wanne, wawili ndio watakaoanza, wawili watalazimika kuwa nje. Ndio. Katika msimu uliopita mara kadhaa Dickson Job alikuwa akicheza hata beki mbili kwa sababu huwa anaimudu vizuri. Lakini msimu huu ambao tunazungumzia msimu wa 23-24, ni dhahiri kwamba eneo hilo litakuwa na changamoto kwa yeye Dickson Job kuja kucheza huko. Of course, mwalimu anaweza kaamua kampanga, lakini kuna mtu amesajiliwa na Yanga. Hapa tunazungumzia Kouassi Attohoula Yao aliyetoka katika klabu ya ASEC. Yuko kwenye kiwango bora sana amekionyesha katika klabu yake ASEC na kuiwezesha kutoa ubingwa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini pia kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Sasa labda kutokee dharura, lakini vinginevyo akiwa fiti Kouassi Attohoula Yao, sioni kama Dickson Job anaweza akawa anapata nafasi kubwa ya kucheza kwenye nafasi ya beki mbili kama ilivyoonekana katika baadhi ya mechi msimu uliopita, msimu wa 22-23. Of course wapo wengine kina Kibwana Shomari wenyewe. Kwa hiyo ni kwamba Dickson Job bado atafight sana nafasi hii na nafasi hii ya beki wa kati. Sasa umeuliza vizuri bwana Sisco. Mwalimu Gamondi huenda akaangalia vigezo gani labda ili na ambavyo na kila mchezaji kati yao wanne afanye na hatimaye kujihakikishia nafasi. Kwa haraka haraka naweza kusema katika mfumo kama huu wa 4-2-3-1, mabeki wa kati katika timu kama hii ambayo yenyewe inatarajia kuwa dominant kwenye mechi, kwa maana ya kutawala mechi, kupiga pasi nyingi, kupitisha mpira kwenye njia, maana yake build up, ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwa hawa wakihusiana na golikipa wao hapa. Hapa tunazungumzia kwa mfano Djigui Diarra, maana yake yeyote anayecheza katika nafasi ya beki wa kati, jukumu lake mojawapo kati ya majukumu alionayo uwanjani atakuwa ni kupokea mipira kutoka kwa beki, I mean kutoka kwa kipa hapa Djigui Diarra, ili wakiwa nayo, maana yake hapa kuna sifa nyingine hapa itahitajika kwao kuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na first touch katika kupokea mipira, kuireceive, lakini kuidribble pia, kuikokota, kwa sababu atatakiwa aikokote. Wakati huo atakuwa anatoa nafasi kwa viungo wakati, maana wachezaji wawili wakati mmoja kudrop kuja kupokea hiyo pasi, au huyu, manake akija anatenza kajipembe tatu huyu aliyepo hapa, kwa sababu anamuongezea uwezekano huyu beki wakati hapa kutoa pasi kwa huyu kiungo, ama kutoa pasi kwa beki mwenzake wakati, ambaye huyu anaweza kapiga hapa. Wakati huo hiki ni kikosi cha kufikirika cha wapinzani ambacho ni 4-4-2. Kwa mfano mmojawapo sasa anakuja kufanya shinikizo, kufanya pressing, kutafuta huo mpira ambao kipa amempasia beki mmojawapo wakati huyu au huyu. Manake huyu awe na uwezo wa kutoa pasi sahihi kwenda kwa kiungo ambaye atakuwa amedrop, au alternatively anaweza akaupiga kwa beki wakati mwenzake, au kama pressure inazidi, labda wamekuja kwa wawili au tayari wamesha create tunasema overload, tayari wako wengi hapa, anaweza kumpigia tena kipa wake ambaye ni mzuri kwa kuchezea mpira kwa miguu, footwork ni nzuri. Hapa tunazungumzia kipa kwa mfano Djigui Diarra, tunazungumzia Metacha Mnata, tunazungumzia Abu Twalibu Msheri. Kwa hiyo bwana sisi, kwa hii ni kazi mojawapo ambayo itamshawishi mwalimu Gamondi kuona nani ampange, hususan katika kuchezea mipira, lakini pia kuidribble, kwa sababu wakati mwingine atatakiwa yeye asogee mbele kuja kuwezesha timu nayo imove kwenda mbele ili acheze hizo pasi. Lakini jambo lingine ni uwezo wa kupiga pasi ndefu pale inapobidi. Zile wakati mwingine tunasema cross field passes. Wakati mwingine Yanga itakuwa pengine wapinzani wanakuja kwa wingi kuja kushambulia kwa idadi kubwa, I mean kuja kufanya shinikizo, yeye atatakiwa sasa ajue kwamba awe na uwezo wa kupiga mpira wa kuruka hiyo mistari ya ulinzi. Hao wachezaji watakao kuja huku waishie mpira upite kwa mwendo wa ndege kuja kwa pengine mchezaji wao mmoja wapo awe huko, mshambuliaji wao pengine amekimbia kwenda huko, au huyu second striker au huyu winga au beki wa pembeni awe amepanda au beki mwingine awe amepanda, alimradi tu aweze kupiga pasi kuelekea upande wowote, labda huku au huku au akapiga katikati hapa kwenda kwa center forward au kwa second striker. Yote hii ni miongoni mwa sifa ambazo beki wa kati atapaswa kuwa nazo ili amshawishi Gamondi ampange, kwa sababu kuna nyakati unajua Gamondi licha ya kupenda kumiliki mpira zaidi kwenye timu yake, lakini pia anapenda pasi za haraka kwenda mbele, sio za nyuma wala za pembeni. Na pasi za kwenda mbele wakati mwingine, kwa maana tunazungumzia direct football, mpira moja kwa moja, unaruhusu pia kupiga mipira namna hiyo ambayo inarahisisha safari ya kwenda kwa wapinzani. Yes, kwa kupiga mpira unaoruka safu kadhaa, safu za ulinzi za timu pinzani. Maana mpira uruke hapa, ikibidi ufike hata huku, wakati mshambuliaji mmoja wapo atakuwa amekimbia nyuma ya mabeki wa safu ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani. Beki akifanya hivyo wakati naye anajiongezea uwezekano mkubwa wa kupata nafasi ya kucheza. Lakini sifa nyingine bwana Sisco ni uwezo wa kutumia mipira ya vichwa kwa wao wenyewe kuja huku, kuja huku wakati timu inapopiga mipira ya kutenga, labda kona au free kicks ambazo zinawezesha kupiga mipira ya juu ili waitumie kwa vichwa kufunga. Wakati huo akifanya hivyo, viungo wakati wao ndio watakuwa na kazi ya kukaa maeneo hayo kwa ajili ya kulinda kusije kukatokea mashambulizi ya kushtukiza. Sifa hii pia inaweza ikamshawishi Mwalimu Gamondi kumpanga mchezaji mmoja wapo kati ya hawa wanne. Sasa hiyo ni summary, ni kwa ufupi tunaweza kusema, kwa sababu kingine kitahitaji utimamu wa kiafya, awe mchezaji ngangari, lakini pia awe na kuna kitu tunasema work rate, kujituma mwanzo mwisho katika mechi, kwa maana kwamba asiwe hata mahala aka lose concentration, akawa goigoi, akazubaa, kwa sababu kufanya hivyo unaweza ukatoa nafasi kwa wapinzani kutumia hiyo nafasi kupitia kwako. Lakini muda wote awe active kwenda na kurudi, lakini kubwa kutumia maarifa makubwa ya kuweza kuanticipate, kufanya makadirio sahihi ya mipira inayokuja kushambuliwa ili waweze kuiokoa. Lakini pia mawasiliano baina yao wawili katika kuhakikisha nani aende amtume mwenzake, nani abaki nyuma, ili kucheza mipira ambayo pengine inampita huyo mwingine. Kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job wanapocheza pamoja alikuwa akicheza vizuri sana, kwa sababu utakuta Dickson Job anawahi kwenda mipira ya juu inapopigwa, Bakari Nondo Mwamnyeto anasubiri kwa nyuma. Wakati mwingine Dickson Job anamalizana nayo mipira huko huko, ikimpita Bakari Nondo anakuja anaicheza. Wakati mwingine akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca, Ibra Bacca amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwenda kucheza mipira ya juu. Akiikosa Bakari Nondo anakuja anaipitia. Lakini mara nyingi Ibra Bacca mipira ya juu amekuwa ndo mtaalamu zaidi katika kikosi chao pindi anapopata nafasi. Kwa hiyo bwana sisi, kwa hizo ndo sifa baadhi naweza kusema zinaweza kumshawishi mwalimu kumpanga mmoja wawili kati ya hao wanne. Lakini sasa tuangalie mmoja baada ya mwingine alivyofanya katika msimu uliopita, na pengine kuona sasa mwalimu atatumia kete ipi kuwashawishi na changamoto ni ipi kwa mmoja mmoja. Sasa tukiangalia kwa mfano Ibra Bacca. Ibra Bacca bwana Sisco, katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye Ibra Bacca alipopata nafasi ya kucheza alicheza mechi 12 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako kwa ujumla alicheza kwa dakika wacha nikuandikia hapa, dakika 821 katika mechi hizo 12 alizopangwa Ibra Bacca katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na katika kucheza kwake kuna kitu tunaita aerial balls, kucheza mipira ya juu. Aliicheza mipira 22 Ibra Bacca. Yes. Lakini pia kuna kitu kinaitwa interception. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa dakika hizo 821 alizocheza alifanya interceptions 14 Ibra Bacca katika nafasi yake hii ya beki wa kati. Lakini pia kuna kitu wanaita blocking. Blocking ni kuzuia mpira ambao umepigwa na wapinzani kwenda nyavuni kwenu. Wewe unauzuia kabla hujaingia wavuni.
Angekuwa golikipa tungesema save, lakini mchezaji ukiuzuia mpira wa namna hiyo tunasema block. Yeye hizi block amefanya 8. Hii ni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, baadhi ya yale ambayo aliyafanya Ibra Bacca akiwa anacheza katika eneo hili. Lakini kuna tackling alizifanya pia za kutosha. Huyo ni Ibra Bacca kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga ilitoa tena ubingwa wa Ligi Kuu kwa mara ya pili mfululizo. Lakini kuna michuano mingine naweza kutaja mfano tu, kombe la shirikisho la Africa CAF. Ibra Bacca kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye CAF alicheza dakika 700, kwa sababu hakucheza mechi zote, alicheza dakika 720 katika CAF, kwenye michuano ya CAF kombe la shirikisho, kwa maana kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo Yanga walifika. Katika dakika hizo 720 ambazo alicheza Ibra Bacca kwa pamoja kwenye nafasi hii hizi za beki wa kati alitoa pasi 263. Yes, pasi hizi 263 unaona hapa kwa wastani, kama ukichukua dakika 720 alizocheza ukigawanya kwa dakika 263 utapata kwa wastani kila baada ya dakika 3 alikuwa anapiga pasi moja. Yes. Yani pasi moja kila baada ya dakika 3. Ni wastani tu. Kuna kitu nataka kukwambia Bwana Sisco, ndio maana nataja hivi. Dakika 260, dakika 720 pasi 263. Wastani kila dakika 3 alipiga pasi moja. Hii ni muhimu sana kwa sababu Yanga kama nilivyotoka kueleza awali, kwenye ujenzi wa mashambulizi yanaanzia kwa kipa kwenda kwa mabeki wa kati. Kwa hiyo mabeki wake walitumika pia katika kupiga pasi nyingi katika kujenga mashambulizi. Kwa hiyo Ibra Bacca alifanya hivyo. Lakini kuna nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara akicheza katika maeneo haya haya beki wa kati. Ligi Kuu Tanzania Bara Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza mechi 16 katika nafasi hii. Katika mechi hizo 16 alicheza kwa dakika 1301. 1307 Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye dakika 1307 aliwini, tunasema ile mipira ya juu, aerial balls, kuirukia juu, ambayo ni miongoni mwa sifa tunazozizungumza hapa wakati wa kucheza katika hii nafasi ya kati. Alicheza mipira 45 Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes, lakini pia katika nafasi hii Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa amefanya kuna kitu hicho tunachoita block nilichotoka kukielezea, alizifanya 5 kuzuia mipira ambayo ilikuwa inaenda direct kwenye wavu wao. Haya ni miongoni mwa mambo aliyafanya Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia alifunga magoli mawili. Magoli alifunga mawili, na hayo magoli mawili aliyafunga kutokana na ukweli kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto katika mechi hizi 16 alipiga mashuti, tunasema shots, alipiga 3, na katika hizo mbili zililenga lango, hizo mbili zilizolenga lango zote zilikuwa mabao. Kwa katika mabao 61 aliyofunga Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mawili alifunga Bakari Nondo Mwamnyeto, urefu futi 6. Yes. Hii ilikuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini katika michuano ya CAF Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza mechi 11 kati ya 12 kutoka hatua ya makundi mpaka fainali ambayo Yanga walicheza dhidi ya USM Alger na kupoteza kutokana na sheria kanuni ya bao la ugenini. Kwa Mkapa alifungwa 2-1, ugenini Algeria walishinda 1-0, matokeo 2-2, wakapoteza ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini kama nilivyotoka kusema. Kwenye mechi 12 yeye alicheza mechi 11 na alicheza dakika zote 90 90. Kwa hiyo alicheza dakika 990. Na katika dakika hizi 990 Bakari Nondo Mwamnyeto alipiga pasi 303. Yeye akiwa mchezaji nambari 3 kwa kupiga pasi nyingi katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Namba 1 alikuwa Yannick Bangala Litombo, alipiga pasi 421. Namba 2 Dickson Job ambaye nitamuelezea muda si mrefu. Lakini nambari 3 alikuwa yeye Bakari Nondo Mwamnyeto na kipa Djigui Diarra, wote walipiga pasi 303. Sasa hapa narudia tena, utachukua dakika alizocheza, gawanya kwa idadi ya pasi, utagundua kama umecompute, umefanya ukokotozi kwa usahihi, katika kila dakika 3 wastani Bakari Nondo Mwamnyeto alipiga pasi moja. Sawa sawa na Ibra Bacca ambaye alicheza kwenye kombe la shirikisho. Bakari Nondo, Ibra Bacca nilisema dakika 720 pasi 263, wastani pasi moja kila dakika 3. Bakari Nondo naye wastani kila dakika 3 pasi moja. Yes. Hii kwenye kombe la shirikisho. Huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya, mwingine alikuwa Dickson Job.
Dickson Job yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika nafasi hizi za beki wa kati akishirikiana na wenzake kwa ujumla za mechi 25 huyu Dickson Job katika mechi hizi 25 alicheza dakika 2058. Katika hizo hizo dakika 2058 huyu Dickson Job alifanya tackling. Zile tackling tunasema ile kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara ya faulo kupigwa kwenye lango lenu. Alifanya tackling 7. Yes, tackling 7, lakini alifanya kuna kitu kinaitwa blocking. Blocking nazo alizifanya 7 ambazo nimeshatoka kuzielezea, najua unakumbuka vizuri. Lakini vile vile mipira ya juu inayopigwa, kumbuka Dickson Job urefu wake ni futi 5 inchi 6. Yes, lakini linapokuja swala la kucheza mipira ya juu, wow, he was superb katika msimu uliomalizika, kwa sababu alicheza mipira ya juu 54 licha ya ufupi wake, kwa sababu futi 5 na inchi 6 kwa beki wa kati si urefu mkubwa sana. Urefu kwa beki wa kati inatarajiwa kistandard kwa futi 6, vinginevyo uwe na uwezo wa ziada kama Dickson Job wa kuweza kuruka sana kucheza mipira, lakini kujua timing, kwa sababu urefu peke yake hautoshi. Unaweza ukawa mrefu lakini ukashindwa vigezo vingine ikakusumbua, lakini unaweza ukawa na urefu kama wake futi 5 inchi 6 bado ukawa beki mzuri sana kwa umakini katika kujua sehemu gani ya kusimama, kuruka juu na uwezo mwingine ukiwamo kucheza na mpira. Sasa yeye katika mipira ya juu hiyo alicheza 54. Yes, Dickson Job. Lakini tukumbuke kwamba yeye ndo alikuwa MVP, mchezaji bora kati ya wachezaji wote kwenye ligi kuu msimu uliomalizika. Ni kwa sababu ya uwezo wa juu alioonyesha. Lakini pia alifunga goli moja. Yes, Dickson Job alifunga goli moja. Sasa hiyo ni katika ligi kuu Tanzania Bara ambayo mchango wake huo uliwezesha Yanga kutoa tena ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Tuangalie Dickson Job katika kombe la shirikisho. Kwenye kombe la shirikisho Dickson Job yeye alicheza dakika 926. Katika dakika 926 alipiga pasi 327 na kuwa mchezaji namba 2 katika kikosi cha Yanga nzima kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika kuanzia hatua ya makundi zile mechi 6 ambapo alikuwa kundi moja na Real Bamako ya Mali, tpmazembe na US Monastir ya Tunisia. Lakini wakaenda wakacheza mpaka robo finali na Rivers United, nusu finali na Marumo Gallants, lakini finali na USM Alger. Kwa ujumla alicheza dakika 926, pasi alipiga 327 na kuwa namba 2 kwa kupiga pasi nyingi baada ya Yannick Bangala Litombo alipiga pasi 421. Yeye pasi 327. Kwa mara nyingine tena, ukiangalia dakika alizocheza, ukigawanya kwa pasi alizopiga, utagundua kila baada ya dakika 3 anapiga pasi moja. Yes, kwa wastani. Kama ilivyokuwa kwa Ibra Bacca, kama ilivyokuwa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ndiye Dickson Job. Yes, wengine wanamuita big brain defender kama ule mtangazaji Baraka Edson Mpenja wa Azam. Yes. Lakini sasa tunakuja kwa Gift Fred ambaye yeye sasa hapa ndio inabidi aongeze ubora katika eneo ambalo mabeki wenzake aliowakuta wa Yanga wanao. Ndio, yeye ni beki bora sana, urefu futi 6 kama ilivyotoka kusema, lakini ili eneo la kuchezea mpira na kutoa pasi kwa alikokuwa, kwa aina mpira uliokuwa akicheza kwenye timu ya taifa na klabu yake ya Sports Club Villa, atapaswa abadilike ili aendane na mahitaji ya Yanga kwa mabeki wake wakati. Ni kwa sababu gani bwana Sisco? Kwanza lazima nikukumbushe, yeye ni beki bora sana, anarudia tena. Ndio maana katika timu ya taifa ya Uganda amekuwa akipata nafasi kiasi kwamba mastaa wengine kwa nafasi ya beki wa kati ambao wamekuwa wakifahamika hivi karibuni wamejikuta wakipoteza nafasi kwake katika kuanza. Kwa mfano mchezaji kama Gavin Kizito, jina kubwa sana beki wa kati katika timu ya taifa ya Uganda katika maeneo haya anacheza Gavin Kizito, lakini amekuwa akikosa namba wakati mwingine kwa sababu ya kiwango cha juu alichokionyesha Gift katika msimu uliopita, na hivyo kujikuta yeye Gift Fred ndo akipewa nafasi ya kucheza kuliko mchezaji kama Gavin Kizito. Yupo Halid Lwaliwa, naye wakati mwingine amekuwa akipoteza nafasi kwa sababu yake, bali amekuwa akishirikiana au wakati mwingine wakicheza wengine au wakikosekana, lakini wengine wakati ni pamoja na kina Rogers Toshack, yes, lakini wapo kina Kenneth Semakula, lakini pia kina George Waswa.
Wote kwa pamoja na kuwepo kwao, lakini huwa hakosi nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza cha Uganda hivi karibuni. Ni kwa sababu ya kiwango bora alichonacho. Uzuri wake ni hasa kucheza mipira ya juu, lakini pia huwa ana nidhamu ya hali ya juu, hana kuremba. Gift Fred akipata mpira, kitu cha kwanza safety, tunasema safety first, usalama kwanza, lakini haoshi tu bure bure, wakati mwingine anawapasia wenzake. Sasa yeye hapa nimeeleza zaidi kwa sababu gani? Yeye nimemfuatilia zaidi bwana Sisco na watazamaji wako katika mechi 4 mfululizo za timu ya taifa ya Uganda. Yeye alikuwemo kikosini. Alicheza Uganda walipocheza dhidi ya, nazitaja tofauti tofauti lakini 4, dhidi ya Congo DRC, alicheza dhidi ya Algeria, alicheza dhidi ya Senegal. Yes, lakini pia alicheza dhidi ya Algeria. Mechi tofauti tofauti za timu ya taifa ya Uganda. Katika mechi zote 4 hizo Gift Fred alipiga, si unaona hapo mechi 4, dakika alizocheza zilikuwa dakika 352. Katika dakika hizi 352 Gift Fred alipiga pasi 44 tu. Hapa nadhani unanielewa bwana Sisco na watazamaji wako. Katika timu ya taifa dakika 352 pasi 44. Maana yake ni nini? Maana yake Gift Fred alikuwa anatumia wastani kila dakika 8 anapiga pasi moja. Kwa sababu gani? Unaweza ukasema aina ya uchezaji wake, lakini kikubwa ni aina ya uchezaji wa timu, kwa sababu Uganda ilikuwa cheza yao mara nyingi wanawakaribisha wapinzani, wanaabsorb mashambulizi ili wapige counter, ndo style yao walikuwa wakitumia mara nyingi, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini kuna ushahidi mwingine juu ya uchezaji wa Fred alikotoka kuhusu passes. Kuhusu sifa nyingine nimeshaeleza, urefu wake unamsaidia sana kusafisha mashambulizi yote hatarishi hasa ya juu, lakini na chini pia uko mzuri. Isipokuwa kwenye timu yake ya Sports Club Villa, bwana Sisco na watazamaji wako, Villa ilimaliza katika nafasi ya 3 kwenye ligi kuu ya Uganda. Bingwa alikuwa Vipers pointi 53, namba 2 ilikuwa KCCA nayo ina pointi 53, ikazidiwa tofauti ya mabao. Lakini Villa ilimaliza ya 3 ina pointi 52, kwa hiyo ilizidiwa pointi moja tu. Lakini Villa ilifunga mabao 27 ikaruhusu mabao 20 tu, na kuwa timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache, lakini ndo timu ya chini kuliko zote miongoni mwa top 8. Yani ukizichukua timu ya kwanza mpaka ya 8 iliyofunga mabao machache ilikuwa Villa. Umeshaelewa bwana Sisco na watazamaji wako? Maana yake hapa goal difference zilikuwa 7. Kwa nini wanafunga mabao machache kiasi hiki 27, lakini wanaruhusu mabao machache, wanakuwa na pointi nyingi kiasi kwamba wamekuwa watatu kwenye ligi kuu, tena wamezidiwa pointi moja tu na bingwa ambaye ni Vipers na timu ya pili ambayo ni KCCA. Kwa nini? Tafsiri ni kwamba kikosi cha Villa chini ya mwalimu Rogers, chini ya mwalimu Roger chenyewe, chini ya mwalimu wao tuseme, chini ya mwalimu huyo ni Jackson Magere, samani, chini ya mwalimu Jackson Magere kilikuwa kinacheza mchezo wa kupaki basi. Yes, kwa sababu wanalinda kwa idadi kubwa, wakiruhusu mashambulizi mengi, halafu wao wanapiga counter. Wakikufunga goli moja mechi imeisha. Ndio maana ligi nzima wamefunga goli 27 tu katika mechi 30. Wao wamefunga goli 27. Lakini katika mechi 30 wameruhusu goli 20 tu na kuwa timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache, kwa sababu iliyoruhusu mabao machache zaidi ni Vipers, nadhani goli 17 hivi. Wao wameruhusu goli 20. Hii inamaanisha kwamba kwa sababu huo ukuta wao Villa, Gift Fred ndo alikuwa mhimili, ndo linchpin. Uchezaji wao ndo huo, kuruhusu mashambulizi yaje mengi, wao wanapaki basi, wanaosha, wanapiga counter. Ndio maana inaashiria kwamba walikuwa hawapati muda wa kucheza hizo passes ili wajenge mashambulizi kuanzia nyuma. Maana yake ni kwamba Fred kwa wastani wake huo wa kutumia dakika 8 ili kupiga pasi moja, hilo ni eneo ambalo atatakiwa ajiimarishe, kwa sababu sisi kwa nimekutajia hapa wenzake, nimekutajia Ibra Bacca, nimekutajia Bakari Nondo Mwamnyeto, nimekutajia Dickson Job, wote coincidentally imetokea tu ni kwamba pasi walizopiga ukichukua na dakika walizocheza, kwa mfano kwenye kombe la shirikisho zilikuwa dakika 3 pasi moja. Ye Gift Fred dakika 8 pasi moja, maana hapigi pasi nyingi. Yanga mabeki wa kati wanatakiwa wawe na uwezo wa kumiliki mpira, kupiga pasi nyingi, kwa sababu ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwa Kipao Djigui Diarra au Metacha Mnata au Abu Twalibu Msheli na kuja kwa hao mabeki wa kati. Hawatakiwi kuoshaosha sana, wao wanatakiwa wacheze mpira, kwa sababu mashambulizi ya Yanga yanaanzia kwao. Na kuongezea bwana Sisco, hata kipa Djigui Diarra nimekwambia alipiga pasi 303, Naye ukiangalia kwa mechi alizocheza kwenye kombe la shirikisho, hizi 303 namaanisha kwenye kombe la shirikisho, kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali walicheza mechi 12. Djigui Diarra hakucheza mechi 12, alicheza mechi 11. Mechi ile waliocheza dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi Kongo, alicheza Metacha Mnata. Katika mechi 11 alicheza dakika zote. Sorry. Kwa hiyo alicheza dakika 990. Katika dakika 990 alipiga hizo pasi 303. Bado hata kipa wastani wake ni dakika 3 anapiga pasi moja. Kwa hiyo hadi Djigui Diarra ana umahiri mkubwa wa kupiga pasi kulinganisha na Fred alikotoka. Hapa msisitizo, narudia tena, huwezi kumnyoshia sana kidole Fred katika eneo hili kwa sababu uchezaji wake, wachezaji wa timu ni unatokana na mpango kazi wa walimu katika timu walizotoka ambazo ni Sports Club Villa na timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo Fred anachopaswa kufanya, kama hadi kipa ana wastani sawa wa pasi na beki mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto, kama Dickson Job ana wastani wa pasi wa dakika 3 pasi moja, kama Ibra Bacca ana wastani wa pasi moja dakika 3, basi na yeye itabidi ili amshawishi vizuri mwalimu Gamondi, lazima awe aongeze ubora huu wa kucheza pasi, sio kitu kingine. Nadhani hapo imeeleweka vizuri. Bwana Sisco na watazamaji wako, nimeeleza kwa kirefu, naamini kwa vigezo hivyo basi yeyote kati yao anaweza akawa anamshawishi zaidi mwalimu pindi anapopanga ule mfumo wake wa 4-2-3-1 kama anatoka kueleza, basi mabeki wawili wakati afikiriwe yeye. Yeye ni nani? Aweza akawa Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, aweza akawa Dickson Job ambaye ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Anaweza kuwa Ibra Bacca ambaye ni nyota, ameonyesha kiwango cha juu mno hasa kucheza mipira ya juu, ingawa urefu wake haufiki futi 6, lakini pia anaweza kuonyesha ubora wa hali ya juu katika kulihami lango lao, isipokuwa lazima aongeze kile nilichokisema, uwezo wa kumiliki mpira na kutoa pasi, kwa sababu Yanga ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwa kipa Djigui Diarra na mabeki wao wakati. Nadhani imeeleweka. Shukrani Bwana Sisco.
Hakika umetisha sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umezungumza vizuri. Mtazamaji wa Data Sports, hii ni Data Sports. No bla bla bwana, umepata kuona Ramadhani Mbwaduke mzee wa data amezungumza. Sisi hatuzungumzi kiwepesi wepesi, sijui wewe kama beki anatakiwa ende wani, beki unajua wewe na mikimbio mizuri, beki unajua sifa ya kwanza kuwasoma washambuliaji wanafanyaje, beki unatakiwa sijui Zinazungumza data na takwimu. Leo bwana mzee wa data umepata kusikia mambo mengi ameyazungumza. Cheki michoro namna hiyo. Pasi 303 dakika 990. Mambo ni mazito na mimi nimepata kujua bwana Jobu amecheza michezo mingapi dakika 2000 na mambo hayo. Hakika mzee wa data wewe ni noma sana, una kitu mzee wa data, utafika mbali na una baya wewe kama Nyamwile. Wanakupenda wengi, wanakuchukia wachache. Fanya sana ibada mzee wa data, ukifa uozo na ukioza unuki. Nisikilize mimi mzee wa data, fanya sana ibada. Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.